Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo kabisa. Geukia hivi, geukia hivi.
Mimi ndio.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Tito Bundala, Myahudi mnazi wa Simba. Yaani hata nikibaki peke yangu nitaenda kushangilia majengo Kariakoo yapo. Yameandikwa Simba Sport Club. Niambie dada.
Bwana, leo mmeshinda lakini mechi imekuwa ngumu sana. Pamba waliuma meno vibaya mno.
Mechi imekuwa ngumu kwa sababu Pamba wamekuja wamejipanga. Wamejipanga, walikuwa na shinikizo maalum ya kwamba tumetoka draw Mwanza, tunataka tukatoke draw Dar es Salaam au tupate pointi 3. Kitu ambacho hakiwezekani kwa timu kama Simba. Simba ni high level, timu kubwa katika nchi hii, inafanya kazi inavyotakiwa. Na Simba, yani unaweza ukasema, unaweza nikaongea tu hata ulimwengu usikie. Marefa wanaharibu soka la Tanzania.
Kwani leo tena refa ameharibu nini hapa?
Unasikia? Mtu anacheza rafu mpaka 4 bado yumo uwanjani. Juzi umeangalia kombe la dunia. Mtu kacheza rafu ya kwanza red card. Mwingine kacheza faulo ya pili red card. Sasa
Sinategemea na rafu pia yenyewe.
una kadi ya kwanza, una kadi ya pili, bado umo uwanjani. Ni sheria namba ngapi mama yangu? Labda uniambie, unajua labda.
Sinategemea pia na aina ya rafu ina ukali gani ama ina ukubwa gani.
Rafu ni rafu tu, kadi ni kadi tu. Unapopewa second card ina maana inayofuata ni red card. Out. Mtu anacheza rafu, kila mchezaji anamchezea rafu. Kuna rafu zingine za direct. Mtu kwa mfano, mtu unapeleka mguu kichwani kwa mtu. Hiyo si rafu ya direct kabisa, red card.
Unamzungumziaje Clatous Chama mara baada ya kuingia timu ilikuwa na utulivu sana.
Clatous Chama ni mtaalamu wa soka la Tanzania, amezaliwa kwa ajili ya Tanzania hii. Hiyo ni mashine nyingine waliichukua jamaa zetu wakashindwa kuitumia. Maana mpira wao ni butua twende, lakini soka la Simba ni la kitaalamu.
Alivyoingia boli likaanza kutembea.
Touch one touch. Eh?
Alivyoingia boli likaanza kutembea.
Boli likabadilika, matokeo yakapatikana. Hata angebana namna gani refa, walikuwa wanalia tu watoto wa Mwanza hawa. Mimi natokea Shinyanga, wilaya ya Kishapu. Mimi ni mnazi wa Simba. Hata nibaki peke yangu nitaenda kushangilia majengo Kariakoo.
Kama wewe ni wa kanda ya Ziwa na timu hii ya kanda ya Ziwa,
Mimi siangalii kanda ya Ziwa, naishi kanda ya Ziwa. Mimi naangalia timu Simba ninayoipenda tangu utoto, tangu nasoma.
Kwa hiyo linapokuja swala la Simba, Pamba ikae pembeni.
Nakwambia hata angekwemo baba yangu mle, mimi nashangilia Simba Sport Club, the big national. Yeah.
Ubingwa safari hii bwana unakuja leo mmeshinda, lakini bado mmeendelea kubaki pale nafasi ya pili.
Kwa sababu ya matokeo ya wenzetu walishinda Kigoma, nasi tumeshinda leo pointi 2 zile zile bado tunafukuzia. Lakini ushindi nikwambie, mwaka huu Simba ni bingwa.
Simba bingwa.
Amini usiamini.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana mama. Asante sana, asante sana.